Imadi jambo lifanyika kwa ukubwa. Yaani wote tumetafutana kwa sababu mimi nilikuwa nina shida nifanye kitu kikubwa cha tofauti, kwa hiyo yeye amenisupport, ametusupport wadogo zake. Kwa hiyo yeah, blessing.
Ukimzungumzia DJ Mushizo ni DJ mkubwa sana kwenye Singeli sasa hivi.
So mkubwa tu namba moja yani.
Namba moja, lakini hatujakuona kwenye tuzo ya TMA.
Sasa sio kwamba kwenye tuzo, kwa sababu tuzo sio kama hujaniona. Kwa mwaka jana hakukuwa na kipengele cha tuzo hizo unazozisema. Kwa sababu hakukuwa na ushindani, kwa sababu mwaka jana alofanya vizuri ni mimi tu, sikuwa na mpinzani. Kwa hiyo ndio maana kama jinsi uliwasikia BASATA walisema kwamba hakukuwa na ushindani. Kwa hiyo mtu ambaye noma rotisha kwa mwaka jana nilikuwa mimi. Kwa hiyo tuzo zimetolewa, lakini bora tuzo kama zingekuwepo, hata kama sikuwa na kushindana naye, bora ningepata tuzo zangu. So unajua ile mtu anakupa tuzo yako, bwana Mushizo, wewe umekosa kushindana naye, umefanya vizuri, chukua tuzo yako. Yeah. Kwa hiyo kipengele kile kimefutwa tu, lakini yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba amekukosesha haki yako ya msingi kwa sababu kijana anapambana lakini hawakuonyeshi uthamani.
Sio kwamba kuonyesha uthamani mzee, thamani ipo, ndio maana sina kushindana naye. Yaani mwaka jana mimi nimefanya vizuri, ila kwa kushindana naye nimekosa. Hata mwaka huu hapo wewe Mushizo utamshindanisha na nani? Mpaka sasa hivi mimi ndo nipo top kila sehemu yani, kuanzia Mashazamu, ma YouTube, everywhere. Sijui umenielewa. Kwa hiyo yani nakosa kushindana naye. Kwa hiyo BASATA hata kama mwaka huu tuzo ya mwakani kipengele kisija hata kikafutwa kwa sababu Mushizo nimefanya vizuri mimi tu, hapana. Nipewe tuzo yangu.
Kwa wakupe tuzo yako.
Nipate tuzo yangu. Yeah. Nimefanya vizuri hata kama nimekosa kushindana naye, nipewe tuzo yangu. Mimi si ndo noma. Yeah. Yeah.
Kazi gani kubwa nyingine inayofuata ukiachana na hii?
Kiukweli mimi kama jinsi unavyonijua, mimi waga na historia ya kufunikaga kazi zangu za zamani. Kwa hiyo kila siku waga na kuwaga na panda, sijui umeelewa. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae tayari kupata makubwa zaidi ya.
Kuna DJ anaitwa Misomisondo mzee, anakuja vizuri naye. Una mashaka naye huyu jamaa?
Mzee wangu. Mimi nimekwambia mimi ni noma, hatari. Yaani sio huyo tu, ma DJ wote wa Singeli, mimi nakaa pale kama kioo, wananiangalia nini ninachofanya. Yaani sasa hivi hapo unaongea na DJ namba 1. Chukua simu yako ingia Shazam. Shazam wenyewe wameandika pale namba 1, afu DJ Mushizo. Sio kama najiambia tu namba 1, Shazam wenyewe wameandika namba 1 DJ Mushizo. Sasa rafiki yangu anataka kusema vitu gani?
Mara kwanza ulikuwa unaonekana ukifanya kazi na media fulani. Ukiwa unapiga kazi zao, ukifanya kazi pale kama kawaida, lakini sasa hivi huonekani.
Mimi mbona nafanya kazi pale?
Bado upo?
Nafanya kazi mbona muda mrefu na bado naendelea kufanya kazi ya.
Sasa kuna kipindi tulisikia ukizungumza kwamba kuna media fulani hivi wanakuletea maneno fulani hivi ya kukuteremsha.
Na mimi hakuna media.
Ilikuwa ni media gani hiyo?
Mi hakuna mtu ambaye anaweza kaniteremsha kama sio Mungu tu mwenyewe, labda akipanga basi, lakini kumteremsha Mushizo au wewe. Yeah.
Bwana,
Yaani sio huyo tu, ma DJ wote wa Singeli, mimi nakaa pale kama kioo, wananiangalia. DJ namba 1. Chukua simu yako ingia Shazam. Shazam wenyewe wameandika pale namba 1, afu DJ Mushizo. Sio kama najiambia tu namba 1. Mimi hakuna mtu ambaye anaweza kaniteremsha kama sio Mungu tu mwenyewe, labda akipanga basi, lakini kumteremsha Mushizo au wewe. Yeah. Tuzo kama zingekuwepo, hata kama sikuwa na kushindana naye, bwana ningepata tuzo zangu.
DJ Mushizo ni DJ mkubwa sana kwenye Singeli sasa hivi.
So mkubwa tu namba 1 yani.
wao ndo wameperform.
Watu au wewe. Si mti wenye matunda ukosi kupigwa mawe. Kwa hiyo ni mzuri, lakini DJ Mushizo utawaua kafa mpaka kazi kwa nyao. Subscribe account yangu imadi uwe wa kwanza kupata madude mazuri. Na hata kama usipo subscribe utayasikia tu.
Haikwepeki.
Ona kweba, wewe umeona wivu wewe.
Tunaona ushakuwa karibu na Konde Gang. Vipi kuhusu brother Harmonize, tutegemee collab kali, maana yule ni mzee wa kupenda remix.
Yeah. Usimweke katika engo hiyo, lakini kitu kikiwa kizuri naweza tukafanya naye. Na sio huyo tu Harmonize, mablaza wote wakubwa, Alikiba, Diamond, watu wategemea, yes. Kwa sababu kwa level tunayokuwa kila siku kama nafika Mashaza, umeona mablaza wenyewe wanaona huyu Mushizo, kwa hata nikimcheki blaza tu uwe dude, ana historia yangu. Mushizo nyimbo yake tu imefika Shaza, pia nikifanya naye inakuwaje? Inakimbiza Mashaza, maboom play zote zimefika top search namba 1. Kwa hiyo hawaoni wivu, lakini wanaona kabisa mdogo wetu unapambana.
Brother wanaona wivu.
Kwa hiyo hata pia hiyo itawapa hamasa kwa mdogo wetu huyu anania kwamba nikifanya naye kitu atafanya kitu kitafika hapa na hapa. Yes, yeah.
Vipi upande wa pili?
Upande upi?
Nazungumzia WCB.
Mimi sinaga ubaya, mimi sinaga upande, she. Mimi nachapa kote, sinaga upande.
Ukuwaza hili Fanya collab na Ibra kati unajua kabisa wasimu wake pia wanakutazama.
Ilipi? Kuna kwa sababu hata ukicheki hata kazi yetu ilivyotoka tu imepostiwa pia katika peji zote EFM, Wasafi, kote wamepost Clouds. Kwa hiyo yani Clown kote yani. Si mimi sinaga baya wananga, yani hizo vitu havipo sasa hivi.
Uliitegemea wapi ngoma yako?
Nitegemea hapa kwa sababu na bado nimetegemea baadhi ya stage kubwa, yani nafasi kubwa zaidi kwenye majukwaa makubwa kama hivi sasa hivi na imeshafika, lakini pia nimetegemea kwamba kwenda international zaidi. Kwa hiyo bado malengo ni marefu. Sababu ukicheki sasa hivi ngoma ndio kwanza na siku 6 na ipo trending namba 1 kwenye majukwaa yote.
Wanasema imebebwa na Ibra bwana.
Sasa yote mtu anaweza, uwezo kumzuia mtu kusema chochote, yes, kwa sababu na yeye pia
Yaani ilivyotoka official haikutrend hivyo mpaka Ibra alivyotia kidole.
kila mtu uwezo kumzuia mtu kusema chochote, lakini cha msingi wasanii wote tupo tumehusika kwenye hiyo ngoma. Wewe ukisema sema chochote, yes. Kwa sababu unajua kwenye mti wenye matunda ukosi kupigwa mawe. Kwa hiyo mtu mwingine ambapo kwenye baraka atafuta hata dosari, sawa, anaikosa kwa atafuta hata maneno hapa. Vitu kama hivyo havipo ya.
Nataka ueleweshe kitu hapa kwa wanaosema DJ Mushizo kama amewaibia ngoma wale wasanii aliowashirikisha wawili, namzungumzia Baddest na Jay Kombat. Yaani watu wanaona kama umewanyonya hivi wakati wao ndo wameperform.
Watu au wewe?
Hizo comment unazokutana nazo mitandaoni
Na hakuna, mimi sijaiona hiyo comment. Hiyo labda yako mtangazaji.
kwamba umewaibia bwana.
Hapana.
Unalia hela.
Emu usiweke hivyo shehe wangu. Unaikosea kwa sababu unajua hizi ni kazi na kazi zina mikataba, sijui umeelewa. Na ili mradi kazi iwe kubwa lazima kila mtu awe amekunjua nafsi, au sio? Ndio maana unaona mablessing madude yanafanya vizuri, yes. Na kuna mikataba ya kila mtu ananufaika kwenye asilimia zake.
Imekuwaje hii dhana ya ma DJ sasa hivi kuamua kuingia rasmi kwenye muziki?
Sio dhana ya ma DJ, sema dhana ya Mushizo. DJ nani tena anafanya kama hivyo kaka?
RJ the DJ,
Labda huko kwenye Bongo Flava.
Miss Somisondo.
Mzee wangu. Uliza swali lako.
Role model wako nani?
Mimi DJ Khaled. DJ Khaled noma sana.
Kwa jina wangu.
Huyo noma sana, noma sana.
Eh bwana, big time.
Unyama sana.
Una neno gani la kuambia mara ya mwisho washabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Na watu wakafollow account zangu ya Instagram DJ Mushizo underscore utawaua, kwa sababu kuna mengi yanakuja mazuri zaidi ya hili wivu. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, waendelee kusupport muziki mzuri, lakini DJ Mushizo utawaua kafa mpaka kazi kwa nyao. Mimi nawapenda na kuna mengi makubwa yanakuja. Kwa hiyo wewe imadi upate kujua kupata mataarifa manini, kafollow, ka subscribe account yangu, imadi uwe wa kwanza kupata madude mazuri. Na hata kama usipo subscribe utayasikia tu.
Haikwepeki.
Unaona kweba, wewe umeona wivu wewe. Yani sio huyo tu, ma DJ wote wa Singeli, mimi nakaa pale kama kioo, wananiangalia. DJ namba 1. Chukua simu yako, ingia Shazam. Shazam wenyewe wameandika pale namba 1, afu DJ Mushizo. Sio kama najiambia tu namba 1. Mimi hakuna mtu ambaye anaweza kaniteremsha kama sio Mungu tu mwenyewe, labda akipanga basi, lakini kumteremsha Mushizo au wewe. Yeah. Tuzo kama zingekuwepo, hata kama sikuwa na kushindana naye, bwana ningepata tuzo zangu.
DJ Mushizo ni DJ mkubwa sana kwenye Singeli sasa hivi.
So mkubwa tu namba 1 yani.
Wao ndo wameperform.
Watu au wewe? Si mti wenye matunda ukosi kupigwa mawe. Kwa hiyo ni mzuri, lakini DJ Mushizo utawaua kafa mpaka kazi kwa nyao. Subscribe account yangu imadi uwe wa kwanza kupata madude mazuri. Na hata kama usipo subscribe utayasikia tu.
Haikwepeki.
Unaona kweba, wewe umeona wivu wewe.
Tunaona ushakuwa karibu na Konde Gang. Vipi kuhusu brother Harmonize, tutegemee collab kali maana yule ni mzee wa kupenda remix.
Usimweke katika engo hiyo, lakini kitu kikiwa kizuri naweza tukafanya naye. Na sio huyo tu Harmonize, na mablaza wote wakubwa, Alikiba, Diamond, watu wategemea, yes. Kwa sababu kwa level tunayokuwa kila siku, kama nafika Mashaza, umeona mablaza wenyewe wanaona huyu Mushizo, kwa hata nikimcheki blaza tu uwe dude, ana historia yangu. Mushizo nyimbo yake tu imefika Shazam, pia nikifanya naye inakuwaje? Inakimbiza Mashaza, maboom play zote zimefika top search namba 1. Kwa hiyo hawaoni wivu, lakini wanaona kabisa mdogo wetu unapambana.
Brother wanaona wivu.
Kwa hiyo hata pia hiyo itawapa hamasa kwa mdogo wetu huyu anania kwamba nikifanya naye kitu atafanya kitu kitafika hapa na hapa. Yes, yeah.
Vipi upande wa pili?
Upande upi?
Nazungumzia WCB.
Mimi sinaga ubaya, mimi sinaga upande, shehe. Mimi nachapa kote, sinaga upande.
Ukuwaza hili Fanya collab na Ibra kati unajua kabisa wasimu wake pia wanakutazama.
Ilipi? Kuna kwa sababu hata ukicheki hata kazi yetu ilivyotoka tu imepostiwa pia katika peji zote EFM, Wasafi, kote wamepost Clouds. Kwa hiyo yani Clown kote yani. Si mimi sinaga baya wananga, yani hizo vitu havipo sasa hivi.
Uliitegemea wapi ngoma yako?
Nitegemea hapa kwa sababu na bado nimetegemea baadhi ya stage kubwa, yani nafasi kubwa zaidi kwenye majukwaa makubwa kama hivi sasa hivi na imeshafika, lakini pia nimetegemea kwamba kwenda international zaidi. Kwa hiyo bado malengo ni marefu. Sababu ukicheki sasa hivi ngoma ndio kwanza na siku 6 na ipo trending namba 1 kwenye majukwaa yote.
Wanasema imebebwa na Ibra bwana.
Sasa yote mtu anaweza, uwezo kumzuia mtu kusema chochote, yes, kwa sababu na yeye pia
Yaani ilivyotoka official haikutrend hivyo mpaka Ibra alivyotia kidole.
kila mtu uwezo kumzuia mtu kusema chochote, lakini cha msingi wasanii wote tupo tumehusika kwenye hiyo ngoma. Wewe ukisema sema chochote, yes. Kwa sababu unajua kwenye mti mzuri, mti wenye matunda ukosi kupigwa mawe. Kwa hiyo mtu mwingine ambapo kwenye baraka atafuta hata dosari, sawa, anaikosa kwa atafuta hata maneno hapa. Vitu kama hivyo havipo. Yeah.
Nataka ueleweshe kitu hapa kwa wanaosema DJ Mushizo kama amewaibia ngoma wale wasanii aliowashirikisha wawili, namzungumzia Baddest na Jay Kombat. Yaani watu wanaona kama umewanyonya hivi wakati wao ndo wameperform.
Watu au wewe?
Hizo comment unazokutana nazo mitandaoni
Na hakuna, mimi sijaiona hiyo comment. Hiyo labda yako mtangazaji.
kwamba umewaibia bwana.
Hapana.
Unalia hela.
Emu usiweke hivyo shehe wangu. Unaikosea kwa sababu unajua hizi ni kazi na kazi zina mikataba, sijui umeelewa. Na ili mradi kazi iwe kubwa lazima kila mtu awe amekunjua nafsi, au sio? Ndio maana unaona ma blessing madude yanafanya vizuri, yes. Na kuna mikataba ya kila mtu ananufaika kwenye asilimia zake.
Imekuwaje hii dhana ya ma DJ sasa hivi kuamua kuingia rasmi kwenye muziki?
Sio dhana ya ma DJ, sema dhana ya Mushizo. DJ nani tena anafanya kama hivyo kaka?
RJ the DJ,
Labda huko kwenye Bongo Flava.
Miss Somisondo.
Mzee wangu. Uliza swali lako.
Role model wako nani?
Mimi DJ Khaled. DJ Khaled noma sana.
Kwa jina wangu.
Huyo noma sana, noma sana.
Eh bwana, big time.
Unyama sana.
Una neno gani la kuambia mara ya mwisho washabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi?
Na watu wakafollow account zangu ya Instagram DJ Mushizo underscore utawaua, kwa sababu kuna mengi yanakuja mazuri zaidi ya ili wivu. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, waendelee kusupport mziki mzuri, lakini DJ Mushizo utawaua kafa mpaka kazi kwa nyao. Mimi nawapenda na kuna mengi makubwa yanakuja. Kwa hiyo wewe imadi upate kujua kupata mataarifa manini, kafollow, ka subscribe account yangu, imadi uwe wa kwanza kupata madude mazuri. Na hata kama usipo subscribe utayasikia tu.
Haikwepeki.
Unaona kweba, wewe umeona wivu wewe. Imadi jambo lifanyika kwa ukubwa. Yaani wote tumetafutana kwa sababu mimi nilikuwa nina shida nifanye kitu kikubwa cha tofauti. Kwa hiyo yeye amenisupport, ametusupport wadogo zake. Kwa hiyo yeah, blessing.
Ukimzungumzia DJ Mushizo ni DJ mkubwa sana kwenye Singeli sasa hivi.
So mkubwa tu namba 1 yani.
Namba moja, lakini hatujakuona kwenye tuzo ya TMA.
Sasa sio kwamba kwenye tuzo, kwa sababu tuzo sio kama hujaniona. Kwa mwaka jana hakukuwa na kipengele cha tuzo hizo unazozisema. Kwa sababu hakukuwa na ushindani, kwa sababu mwaka jana alofanya vizuri ni mimi tu, sikuwa na mpinzani. Kwa hiyo ndio maana kama jinsi uliwasikia BASATA walisema kwamba hakukuwa na ushindani. Kwa hiyo mtu ambaye noma rotisha kwa mwaka jana nilikuwa mimi. Kwa hiyo tuzo zimetolewa, lakini bora tuzo kama zingekuwepo, hata kama sikuwa na kushindana naye, bora ningepata tuzo zangu. Unajua ile mtu anakupa tuzo yako, bwana Mushizo, wewe umekosa kushindana naye, umefanya vizuri, chukua tuzo yako ya. Kwa hiyo kipengele kile kimefutwa tu, lakini yeah.
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wamekukosesha haki yako ya msingi kwa sababu kijana unapambana lakini hawakuonyeshi uthamani.
Sio kwamba kuonyesha uthamani mzee. Thamani ipo, ndio maana sina kushindana naye. Yaani mwaka jana mimi nimefanya vizuri, ila kwa kushindana naye nimekosa. Hata mwaka huu hapo wewe Mushizo utamshindanisha na nani? Mpaka sasa hivi mimi ndo nipo top kila sehemu yani. Kuanzia Mashazamu, ma YouTube, everywhere. Sijui umenielewa. Kwa hiyo yani nakosa kushindana naye. Kwa hiyo BASATA hata kama mwaka huu tuzo ya mwakani kipengele kisija hata kikafutwa kwa sababu Mushizo nimefanya vizuri mimi tu, hapana. Nipewe tuzo yangu.
Kwa wakupe tuzo yako.
Nipate tuzo yangu. Yeah. Nimefanya vizuri hata kama nimekosa kushindana naye, nipewe tuzo yangu. Mimi si ndo noma. Yeah. Yeah.
Kazi gani kubwa nyingine inayofuata ukiachana na hii?
Kiukweli mimi kama jinsi unavyonijua, mimi waga Waga na historia ya kufunikaga kazi zangu za zamani. Kwa hiyo kila siku waga na kuwaga na panda, sijui umeelewa. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae tayari kupata makubwa zaidi ya.
Kuna DJ anaitwa Misomisondo mzee, anakuja vizuri naye. Una mashaka naye huyu jamaa?
Mzee wangu. Mimi nimekwambia mimi ni noma, hatari. Yaani sio huyo tu, ma DJ wote wa Singeli, mimi nakaa pale kama kioo, wananiangalia nini ninachofanya. Yaani sasa hivi hapo unaongea na DJ namba 1. Chukua simu yako ingia Shazam. Shazam wenyewe wameandika pale namba 1, afu DJ Mushizo. Sio kama najiambia tu namba 1, Shazam wenyewe wameandika namba 1 DJ Mushizo. Sasa rafiki yangu anataka kusema vitu gani?
Mara kwanza ulikuwa unaonekana ukifanya kazi na media fulani, ukiwa unapiga kazi zao, ukifanya kazi pale kama kawaida, lakini sasa hivi huonekani.
Mimi mbona nafanya kazi pale.
Bado upo?
Nafanya kazi mbona muda mrefu na bado naendelea kufanya kazi ya.
Sasa kuna kipindi tulisikia ukizungumza kwamba kuna media fulani hivi wanakuletea maneno fulani hivi ya kukuteremsha.
Na mimi hakuna media.
Ilikuwa ni media gani hiyo?
Mi hakuna mtu ambaye anaweza kaniteremsha kama sio Mungu tu mwenyewe, labda akipanga basi, lakini kumteremsha Mushizo au wewe. Yeah.